Takupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanyika, haiwezi happen.
Si ni ukweli? Mistake imefanyika.
Bibi yangu ambaye naishi na yeye kwa sasa sio mama yako mzazi. Wote wamezaliwa na mama mmoja ambaye ni bibi yangu wa kwanza marehemu.
Mm.
So aliaga dunia wakati walikuwa watoto wachanga,
Unataka kusema mama yangu alikufa?
aliwaacha kitambo.
Na mbona hujanionyesha hata picha ya mam nimjue? Nijue pia mi nilikuwa na mamangu mwenye alinizaa. Mbona hujanionyesha?
Salome, nimejaribu kuficha ndio ujue,
Umejaribu kuficha nini? Umejaribu kuficha nini?
Mm.
nimejaribu kuficha ndio umjue mwenye anayekulea ndiye mamako wa ukweli, lakini naomba msamaha kwa hayo, lakini nitakuonyesha picha yake.
Hata picha unajua ungemuonyesha.
Naahidi kukuonyesha picha yake.
So mamangu alikufa ndo niteseke hivi, ndo niteswe hivi.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenyewe tunafaa, mnajua kenyewe tunafanya guys. So leo mkiniona hapa bana, niko na baba ya Sally, pia niko na Sally hapa hivi. So nataka Sally aongee na babake, amwambie ile vitu zenye mamake alimfanyia. So ndio babake at least aone hiyo story ilikuwa ukweli, ndio tujue what next, kama tunaweza solve warudi normal wakwe sawa manze. Sally kwaje?
Niko poa?
Uko poa?
Mm.
Baba Sally kwaje?
Niko poa sana.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Eh.
Yeah.
So jana tulikuwa na babako, nikamwelezea kidogo kidogo juujuu, but sasa akaniambia pia wewe hujai mwambia. So leo ako hapa, muelezee. Yeah.
Uko aje dada?
Niko poa sana mwanangu.
So mama hajakueleza anything between mimi yeye na Tina yenye imekuwa ikiendelea?
Kusema kweli hakuna chochote amenieleza hadi wa sasa.
Mm-hmm.
Yeah.
So vile unajua Tina ako na ball na tuli find out mimba ni ya bwanangu.
Yeah, najua.
So hiyo inaniletea shida hadi nilifukuzanga Tina kutoka kwangu. So aliendaga kwa beshte yake. Hiyo unajua?
Bado sijajua, nilikuwa nafikiria bado mnaishi pamoja na yeye.
Singeweza kuishi na yeye kwa vile alinifanyia. So nilimtoa akaenda akakaa kwa rafiki yake. So from there mi sijafuatilia nijue mali yako.
Na ni sister yako mdogo, hutaki kumpigia simu ujulie hali kama yuko salama mahali yupo?
Vile nimekuambia sahi alilala na bwanangu na kuna mimba yake.
Yeah.
So dad, huwezi expect nikuwe na sistangu mwenye hadi ananisaliti analala na bwanangu ati juu tu ametumwa na mama. Alafu mam tukimleta hapa anaanza tu kunitusi like ni kama ananiblame kwa kila kitu. So mi nataka unieleze whether she's my real mother juu vile ananitreat nayo sijapenda. Mm.
Aha, nashangaa sana kama mamako haya mambo yote anayajua na mimi bado sijafahamu chochote.
Mm-hmm.
Lakini huyu ni mamako mzazi. Kwanza kitu ya kwanza unafaa umheshimu. Juu mimi ni bwanake na tumeweza kukaa na yeye hiyo miaka yote na tukawazaa tukiwa na yeye mpaka tukafikisha miaka hapo.
Mm.
So sioni ubaya wowote. Huyo ni mamako, inafaa umpatie heshima yake.
Mimi namuheshimu hadi mahali alifika, yeye mwenyewe ndo ananitusi na bwanangu, yeye ni maskini, sijui niliona nini kwa huyo mwanaume, hadi yeye mwenyewe ndo ametuma Tina akalale na bwanangu. Mm.
Sasa aha, tukiingia katika masuala ya ndoa, ndoa inafaa iheshimiwe. Hafai kusema bwanako ni maskini kwa sababu mimi nimeweza kuishi naye katika umaskini na ile mali tuko nayo tumetafuta tu katika hali hiyo.
Mm. Mm.
So sioni hapo kuna makosa kidogo.
Mm.
Yeah, so yeah.
Na mimi nikikuuliza jana penye nilikuelezea hiyo story, wewe hukuchukua hatua yoyote hata upigie Tino muulize ako wapi, so hukuwapigia simu hawa?
Kwanza mimi nilipatwa na mshtuko.
Mhm.
Kufika sasa bado sijaweza kuongea na yoyote kuhusu hiyo juu jana si uliniambia utakuja na wao wote ndio tukuje sasa, wakuje kila mtu ajisemee ndio nijue ukweli wake.
Mm. Mm.
Kusema kweli mimi sijaweza kuulizia bado.
Mm.
Yeah.
So hata bibi yako penye mmekuwa naye kwa nyumba huko muulizia?
Mimi sijapata kumuulizia chochote juu yeye unajua tu vile nilikueleza ni mtu mkorofi, anapenda kugonganisha watu na pia ni kama anafurahingi sana watu wakigombana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nilionelea tu ni vizuri ninyamaze.
Mm. Mm.
Na ningoje tu mpaka ufike ndio unieleze vile ulikuwa unaniambia.
Mm.
Yeah.
Na mimi kitu tu nataka kujua kama yeye ndo mamangu.
Hiyo tu ndo nataka nijue juu vile ananitreat sioni kama yeye ni real mother wangu.
Huyo ndio mamako Salome. Huyo ndio mamako Salome.
Hapana.
Huyo ndio mamako.
Ah.
Kusema ukweli mimi ni babako ndio nakwambia huyo ni mamako na unafaa umheshimu.
Labda wewe tu ufunguke uniambie ukweli, uniambie Salome iko hivi na hivi.
Mm. Mm.
She's not my mom. Vile ananitreat hata wewe huwezi tuma mtoto wako mwingine alale na bwana ya sister yako.
Mm.
Huwezi. So wewe fungua tu roho uniambie leo mamangu ni nani.
Ama pia mama pia wewe hauko free na huyo bibi yako. Mnaongea.
Bibi yangu vile nimekuambia, bibi yangu amekuwa mkali kila wakati, kila kuchao ni mtu mkali, mtu msumbufu, mtu mkorofi, anapenda kugombanisha watu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nikitaka kuishi na usalama wangu naonanga hata heri nikae kimya ndio boma yangu ipate usalama, alafu tuendelee tena kusonga na maisha.
Mm. Mm. Mm.
Juu tukiongea dakika moja vizuri, ile ingine kugongana, unaona?
Mm.
Kwa hivyo mimi bado naendelea tuna kusimama.
Wewe niambie tu kama yeye ni mamangu. Hiyo tu ndo nataka nijue leo.
Mm. So leo tuambie ukweli tujue.
Aha. Lakini Salome, nikikueleza kama mtoto wangu, naomba tu unisamee unisamee, wewe ni mtu mzima.
Mm.
Sema tu anything yenye mi nahitaji kusikia tu kutoka kwako. Juu mi pia nahitaji kujua ukweli.
Sasa Salome, wewe ni mtu mzima, naomba unisikilize vizuri, nikueleze vile mambo yalivyo, juu hata nikificha sitaficha kwa muda wowote.
Mhm.
Bibi yangu ambaye naishi na yeye kwa sasa sio mama yako mzazi.
Ati sio mama ya nani?
Sio mama yako mzazi kukuzaa, lakini ni
Na mbona hujakuwa ukiniambia all that hiyo muda yote mbona hujaniambia?
sijapata kueleza juu ni yeye anawalea.
Hata anatreatiwa vibaya na hujai niambia.
Imebidi nyamaze juu wewe kusema ukweli tu.
Unanyamaza aje? Si ungeniambia tu ukweli mama yangu ni nani kutoka kitambo nijue.
Wacha tuelezee, wacha kuelezea.
Kusema ukweli unajua tu mamako. Unajua mamako vile anapenda kugonganisha watu. Mimi nimeona ninyamazie kwa muda huu wote, lakini juu leo nimeamua.
So hadi imefanyika hadi sistangu sasa yako na mimba ya bwanangu ndo umeamua tu kuniambia mamangu hayuko. Mamangu ni nani?
Wacha kwanza nikuulize.
Sa ndio yeah.
Si huyu wako na Tina.
Yeah.
So hawa ni masisters ama bibi yao bibi, nini, ama mama ni different?
Salome na Christine wote ni ma sisters.
Mm.
Sawa.
Mm, wote ni masisters.
Wote wamezaliwa na mama mmoja ambaye ni bibi yangu wa kwanza marehemu.
Mm.
So aliaga dunia wakati walikuwa watoto wachanga,
Unataka kusema mama yangu alikufa?
aliwaacha kitambo mgani.
Na mbona hujatuambia hiyo story? Unangoja hii happen ni sister alafu ndo ukuje kusema ukweli.
Ndio wakati huu na kuomba unisikilize ndio
Hadi uone
Wacha
nikueleze.
vile huyo bibi yako anatreat wewe, uoni?
tueleze.
Utanipea muda nikueleze vizuri kutoka mwanzo hadi mwisho.
Wacha aelezee. Wacha tuelezee. Haya, tuelezee sasa hiyo story.
Sasa ilikuwa hivi.
Mm.
Wakati Salome alikuwa miaka 2, Christine alikuwa mwaka mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mama yao aliwaacha wakiwa tu bado watoto wadogo.
Mm.
Nami nikapata kumuoa bibi wa pili ambaye ni bibi naishi na yeye wakati huu, na kwa wakati huu aliwalea vizuri kama watoto wake, na bado yeye hajafanikiwa kupata mtoto mpaka wa sasa.
Na mbona sasa hii imefika ndo ana change, like ana act kila kitu ni kama ni different.
Ndio maana nakwambia
Kama ametulia hiyo miaka yote.
amejaribu kuwalea, lakini mi kwa kuangalia naona ni ile wivu wa mama juu ameona nyinyi mmekomaa na sasa mko wakati wa kujitafutia maisha yenu, ndio maana ameanza kuwaonea wivu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ni bibi yangu na ni mama yenu, msimwambie, msimueleze, msipate kumweleza mimi nimewaambia anawaonea wivu, sawa?
Mm.
Lazima aweze kujua kwa sababu vile mi amenifanyia from my side mi siko sawa.
Salome, mimi sikuwa nayajua haya yote mnafanyiwa, na bado nyinyi hamunielezi.
So sasa juu umejua bado unaendelea kutaka nifiche, niseme yeye ni mam bado.
Ni mamako kwa sababu ameweza kukulea ukiwa na miaka 2,
Si, mimi sika amenilea ni sawa, lakini vile ananitreat sahii mi sifurahishi na hiyo.
ameweza kukulea ukiwa miaka 2 hadi wa leo.
Hebu sikiliza babako kwanza. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri umheshimu kama mamako, ni mamako mzazi, juu wewe hujapata kumuona mamako mwenye aliyekuzaa.
So kutoka hiyo time yote venye hao wamekuwa wakubwa, so hujai waelezea hiyo story?
Sijawahi waelezea.
Mm.
Sasa leo imebidi nifungue roho kwa sababu ya kile kitendo ambayo Salome mtoto wangu ameweza kutendewa. Juu hiyo ni kitendo ya unyama.
Mm.
So nimeamua nifungue tu roho niwaeleze vizuri kama mtu mzima, kila mtu apate kujua ukweli wake.
Mm. Mm.
So, yeah.
So Salome, ni ukweli kumbe ule si mamako.
Mi ndo nimeweza kujua hapa sahii. But pia vile tu ananichukulia like sioni kama ni mamangu, ndo maana tu nikauliza hilo swali nijue.
Hiyo ni mbaya. Kama kuna wamama pia wanafanya watoto wengine hivyo, hiyo sio vizuri. Unajua mtoto pia unafaa kuchukua kama ni mtoto wako unamlea, si kumumistreat.
Ukweli, lakini Ni ukweli. Lakini mi nikiangalia kiini chake naona ni wivu juu ashawalea wakakomaa wakakuwa watoto wazuri, na yeye bado hajafanikiwa kupata mtoto. Na wao bado wanaendelea vizuri, wameoleka. Ameanza kuonea wivu. Hicho ndio kiini.
Sasa na yeye mko na mtoto na yeye?
Bado hatujafanikiwa kupata mtoto mpaka sasa. Yeah.
Hamjafanikiwa. Yaani so ni kama hamja plan ama mko ready?
Kusema ukweli siwezi nikakueleza. Unajua mtoto hupeanwa na Mungu. So hatujapata kupata mtoto na yeye. Yeah.
Na penye wewe ulikuwa unaona huyo bibi yako anaishi nao watoto from before hii story itendeke, alikuwa anawachukulianga kama watoto wake ama alikuwa anawamistreat pia?
Amewachukulia tu kama watoto wake, amewalea.
Na nini ndio imefika ikabadilika hapa katikati?
Amewalea. Salome, tafadhali. Amekulea mpaka kutoka ukiwa miaka 2 hadi wa sasa.
Ndo nauliza ni nini imefika imebadilika hapa katikati, a change hadi ataambie Tina alale na bwanangu.
Ni wivu akukosanisha na bwanako muachane. Hiyo ndo furaha yake kukuona.
Alafu ndo nini happen? Nikishaachana na bwanangu nini happen?
Sasa sijapata kujua, manake nimejua tu jana. Unaona? Ndio nimepata kuelezwa chenye kinaendelea, lakini mimi sikuwa najua, ila nakuahidi kwamba nitafuata nijue kiini chake. Nitafuatilia yote nijue sababu.
Na mbona hujanionyesha hata picha ya mam nimjue? Nijue pia mi nilikuwa na mamangu mwenye alinizaa. Mbona hujanionyesha?
Salome, nimejaribu kuficha ndio ujue.
Umejaribu kuficha nini? Umejaribu kuficha nini?
Nimejaribu kuficha ndio umjue mwenye anayekulea ndiye mamako wa ukweli, lakini naomba msamaha kwa hayo, lakini nitakuonyesha picha yake.
Hata picha unajua ungemuonyesha.
Naahidi kukuonyesha picha yake.
So mamangu alikufa ndo niteseke hivi, ndo niteswe hivi.
Pole sana mwanangu. Na samahani kwa hayo yote ambayo yametokea. Ya, naomba msamaha.
Ingekuwa ni mamangu mzazi mwenye alinizaa angenifanyia hivi. Ndio maana nimekuwa tu nikishuku mamangu. Nijue mamangu ni nani, juu vile nafanyiwa si poa.
Najua, lakini pole sana Salome mtoto wangu. Pole tu, pole tu, pole tu kwa hayo. Naomba msamaha. Na naomba msamaha kwa niaba ya familia, naomba msamaha kwa niaba ya mamako na naomba msamaha kwa niaba yangu. Yeah.
So kama si story ilitendeka, huyu angeijua ukweli.
Na si ndio?
Kusema ukweli angejua ukweli juu nilikuwa nataka wamheshimu ambaye anawalea kama mama yao. Yeah.
So ulikuwa unaficha ndio at least wamuheshimu.
Waendelee na kumheshimu kama mama yao, manake wametoka na yeye mbali sana. Alianza kuwalea Salome akiwa miaka 2, Christina akiwa mwaka 1. Na hiyo heshima sikutaka kuivunja kamwe.
But sasa umeona nani amefunja hiyo heshima?
Mama yake, lakini namuombea msamaha. Yeah.
Unamwombea msamaha.
Unamwombea msamaha aje? Yeye mwenyewe tumtafute akuje hapa, like alikuwa anajua yeye si mimi.
Tutamtafuta akuje, aeleze kitendo, kwa nini kiini cha kufanya kitendo hiki ndio kigani, ndio pia mimi nipate kuelewa juu hata kwa wakati huu nimeshtuka, nimepatwa na mshtuko, maanake sikuwa najua kama kuna kitu kama hiki kinaendelea.
Juu unajua mzazi hafai kukuchagulia mahali unaolewa, eti anataka mtu ako na pesa uolewe. Huyo that's not normal.
Najua na vile nilikueleza jana, pia mimi nimetoka na mama yake mbali sana. Tulioana tukiwa katika hali mbaya sana, tumeweza kusukuma maisha mpaka hapa tulipo, tukatafuta mali nikiwa na yeye. Mali utafuta watu, vijana huoana wakiwa katika hali ya umaskini, wakiwa hawana kitu, wakiwa wanajielewa vizuri, wanatafuta na baadaye wanafanikiwa.
Sasa kitu tutafanya, acha tu tumtafute.
So,
Aweza akakueleza pia mbona alifanya hivyo.
Hiyo ni jambo la maana sana. Nafaa tumtafute akuje aeleze ni kwa nini amefanya hiki kitendo, juu mimi sijapata kuelewa kabisa. Ya, na nimeshtuka sana.
So Sally manze, take heart. So ushajua ukweli, mama yako hayuko, ndio maana ule anakufanyia hivyo. So pia wamama wako hapo nje pia, ukipata mtoto kwa boma umulee vizuri kama mtoto wako, usimu mistreat. So that's not good at all.
Alafu na Tina yeye muhimu uguzie hiyo story kamwambia yule si mamake.
Ah, bado sijamwambia.
Hujamwambia pia yeye?
Sijamwambia bado. Na naomba tu ikiwezekana akirudi nipate kumweleza. Yeah.
Oh. Na unajua pia unapata ile time yenye walikuwa home na Tina. Unajua utapata pia alikuwa anamtesa nini, so hata hiyo story imenitouch pia mimi. But tutamtafuta aombe msamaha.
Ikiwezekana, lakini namuomba Salome bado asimweleze sister yake mdogo. Mimi mwenyewe ndo naomba nimweleze. Ndio nimweleze ukweli wa mambo tu, mimi ndio baba yake. Yeah.
So tutatafuta Christine na huyo mama Sally akuje. Unajua alikuwa anakataa. Alikuwa anakataa, oh, sikufanya hivyo, oh, mambo ilikuwa hivi. So at least sasa tushajua ukweli na tulifanya vizuri tukakuita mahali yenye yeye hayuko.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Ndio tujue shida iko wapi. So
Tutamtafuta tumlete ndo apate kutueleza kile cha kufanya hicho kitendo ni kigani.
Oh.
Cha muhimu manake naomba mtoto wangu akae kwa amani. Yeah.
Asipobadilika tutafanya aje?
Sipobadilika sasa tutatafuta jambo la kufanya. Yeah.
But kuchapana sio suluhisho venye ulikuwa unasema.
Lakini hiyo jambo sio jambo rahisi kwa kusamea vile. Tutajua vile tutamfanyia. Yeah.
Mambo ikuwe sawa, si ndio?
Sawa.
Ama utaplan tena kwa mwingine?
Sasa nikioa manake mimi siwezi penda katika umri huu, siwezi penda kuoa bibi, atakuwa bibi watatu sasa. Haina haja. Hata wewe unaona. Ya, umri uniruhusu. Yeah.
So shida ikitokea ni vizuri watu wakae wa solve. Sawa, unajua pia mistake will happen.
Yeah.
Yeah, but sasa suluhisho lazima ipatikane.
Yeah.
Sawa.
Asante sana. Nimeshukuru sana kwa umekuwa mtu muhimu katika familia yetu. Yeah.
So Sally, pole, take heart manze.
So mimi nishajua ukweli, itabidi nimeenda tu na huo ukweli.
So tutatafuta mamako akuje, at least tujaribu kuongea naye kama ataomba msamaha. Juu already tushajua ukweli. Juu hata akikataa, si babaka ako hapa atasema ukweli. Yeah, so stay tuned guys. Wacha tutafute Mama Sally na Christine wakuje, at least sasa wajue ukweli manze.